Zikiwa zimebaki siku kadhaa kufanyika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi nchini, wasimamizi wa usaili wa makarani pamoja na watendaji wengine katika zoezi hilo wametakiwa kusimamia kikamilifu zoezi hilo ili kupata watu wenye sifa na weledi. Fredi Cheti anasimulia.
Wito huo umetolewa leo na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri wakati akizungumza katika kikao kazi na walimu wakuu wa shule za sekondari na msingi jijini hapa, ambao ndio wasaili wa wasimamizi watakaoendesha zoezi hilo la sensa ya watu na makazi, wakiwemo makarani na watu wa TEHAMA.
Ninawaomba sana jambo hili lipewe kipaumbele cha hali ya juu na lipewe hadhi ya unyeti wa hali ya juu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kazi ya ukubwa huu usipotanguliza maarifa itaenda kuvurugika, namba moja. Itaenda kutokana na uchawi, namba mbili. Namba tatu, itaenda kutuzalishia lawama. Lakini yote haya ni madogo. Kubwa zaidi, tutapata maafisa wasio na sifa ya kutusaidia kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi, maafisa maudhui, maafisa TEHAMA na makarani. Ikishakuwa hivyo, sensa imevurugika.
Karista Makacha ni mratibu wa sensa ya watu na makazi katika jiji la Dodoma, anaelezea lengo la kuwa na kikao hicho.
Leo tulikuwa na kikao na waratibu elimu kata pamoja na walimu wakuu wa shule za serikali ambao wameingia kutokana na mwongozo tuliopokea kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lengo la kikao hiki ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya usaili wa makarani pamoja na usimamizi maudhui ambao ndo wana jukumu la moja kwa moja la kuhesabu wanakaya kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Kwa katika kikao chetu tumejadili mambo mengi ya kuzingatia, mwongozo unataka nini katika usaili wanaoenda kuifanya siku mbili zijazo, na nini wanatakiwa kukifanya kuhakikisha tunapata makarani wenye weledi, wenye ujuzi kama tangazo lilivyotoka kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Nao baadhi ya walimu ambao ndio wasaili wa watendaji watakaosimamia zoezi la sensa wanaelezea matarajio yao mara baada ya kikao hicho cha kuwajengea uwezo.
Ninaamini tukizingatia tuliofundishwa tutafanya kazi kwa uadilifu na watu tutaendelea kuwapa elimu sahihi juu ya uhamasishaji wa kuhesabiwa siku ya sensa ya tarehe 23, hasa kwa wanafunzi wetu ambao ni wadogo, watatumia nyimbo, maigizo na mashairi. Asante.
Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kuhesabiwa na wanashiriki katika sensa ya makazi kwa mwaka 2022. Tunahamasisha wananchi kushiriki kwa sababu sensa ni muhimu sana katika uchumi wa nchi, ni muhimu sana kupata takwimu za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapangwa vizuri.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.